Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika harakati za kumalizia malizia, lakini kabla ya kumalizia na yale maswali ambayo yametumwa hapa pamoja na mambo mawili matatu ambayo tumebakisha, hebu tumsikize Daniel Korir kutoka Nandi akiwa anachangia mada yetu ya hii leo.
Encourage the people from the community to come for early screening, so that at least we are able to pick these diseases in their early stages, stage 1, 2, or at most even 3, so that at least, treatment response to these particular cancers depends on stage. So I would wish that probably we need to demystify, we need to debunk the myths around cancers. I will also want to encourage the members from the community that we are able to screen cervical cancer. We are able to screen using three available modalities or methods for screening cervical cancer. I want also to encourage the men from the community so that at least they are aware of these symptoms so that we are able to achieve early detection and probably have a better response in terms of treatment.
Naam, ni daktari hapo kutoka kaunti ya Nandi ambaye alikuwa anazungumza na Daniel Korir akiweza tu kuhamasisha watu kujitokeza ili kuweza kufanyiwa uchunguzi mapema. Frida, hebu tuzungumzie kidogo kuhusiana na gharama ya kuwa na mgonjwa ambaye ana saratani. Gharama ni tu ya dawa ama kuna gharama zingine ambazo zinajitokeza?
Gharama ni kubwa. Kuna madawa, kuna kulipa daktari. Kwa mfano wakati umeenda hospitali kuna consultation fee. Wakati mwingine mgonjwa wako labda ako kwa chemo na chakula haiendanishi na yale madawa, unafaa kuona daktari wa chakula, tunamlipa pia. Wakati mwingine pia mgonjwa anakuwa ni kama hajakubali, ako in denial, unataka aone counselor, you have to pay. There is nothing yenye ni free of charge, you pay. Pia kuna madawa yale ambayo mgonjwa anahitaji and a lot of care yenye inahitaji pesa.
Daktari, watu wakisikia tiba ya chemotherapy wengi wao wanadhania ni mashini fulani. Hebu tueleze chemotherapy haswa ni tiba ya aina gani?
So chemotherapy ni dawa ambazo zinatumika zikienda kuelekezwa kwa kansa, kwenye saratani, na mara nyingi utakuta watu wanawekwa kama intravenously. So ni dawa, yeah, na dawa ya, na tena kuna saa zingine daktari oncologist akiona ni sawa utapewa hata tembe.
Kwa hivyo unadungwa sindano alafu kuna kama dawa ya maji maji inaingia.
So chemotherapy si mashini. Ni therapy ni utibabu, na chemo because ni chemical. So hiyo kemikali ndio inatumika kama tiba, kama dawa kwenye system, na inaweza kuwa kama hiyo ya intravenous ama tembe za kumeza. Na pia kwenye, sorry, watu wengi wana confuse na mambo ya radiation. Radiation ndio ina mashini, lakini chemotherapy ni dawa tu. Kuna vile itawekwa kwa mishipa ama utameza kama tembe, but radiation inahitaji mashini.
Githaitho, kwako wewe katika kazi yako kama mwanaharakati unataka sana kuwe na utafiti zaidi unafanya. Ni utafiti wa aina gani ambao wewe unaona kama taifa, kama bara Afrika tunapaswa kulenga?
Research. Kulikuwa na hii Cancer Amendment Bill kule tulikutana na Dr. Njoki. Tumekuwa tunaona zile madawa ziko huku za cancer, za kutibu cancer, kuna dawa mingi sana ziko fake. Na kuna pia zile dawa wale wagonjwa wa saratani wanatumia, ndio naona watu wengi wanakufa sana kwa sababu ya kutumia hizo dawa za chemo. Na tumekuwa tunahitaji, tunasema cancer ikuwe declare government, serikali iseme hii ni janga la saratani, kwa sababu tuna need ile research ya kutafuta dawa zetu wa Afrika. Tuache kutumia dawa zile wazungu walifanyiwa research nazo, ndio ziweze kila mtu ako na genes different. So tumekuwa tunapigana, tunasema ni lazima serikali tupatie pesa za kufanya research, na pia hizi groups kama zetu hizi za Limau za advocacy na support groups ziweze kupatiwa ile funding ya kuweza kwenda huko mashinani kuelimisha Kila mtu kwa jumla, ndio hata wakienda kwa daktari hakuna kuuliza maswali mengi, already washajua. Hizi groups pia unaona huyu kama mgonjwa wa saratani sio mambo tu ya chakula na tiba, ana need ile counseling, ana need ile support group.
Naam. Haya, kuna maswali hapa ambayo yameingia. Kuna mawili ambayo yanafanana. Mmoja anauliza swali kwa daktari ni hili: njia ya wanawake kutumia kupanga uzazi inaweza kuchangia kupata ugonjwa wa saratani? Mwingine anasema nilijiweka sindano ya miaka 3, basi sasa hivi niko na miezi 2, lakini naumia sana mgongo na hedhi ni kama inaenda siku zaidi ya kawaida. Sijui kama hii inaweza kuwa saratani. Daktari.
Hapo nikijibu, ukiangalia mambo ya hedhi na hizi sindano watu wanawekwa za kupanga uzazi ni hormones. So kila mwili uta react tofauti na mili nyingine. Kuna wale watakuwa na adverse effects where they will react. Si kusema kana kwamba uko na saratani, but la muhimu na cha muhimu kabisa ni lazima uende kwa daktari. Wanaitwa hawa gynecologists. Hao ndio wanaweza kukuambia kabisa, lakini watachukua sample zako na kuzituma kwenye maabara ama kuitisha test fulani za kujibu hilo swali, lakini huwezi kujibu swali kama hilo. Inaweza kuwa tu ni reaction, allergy, lakini ni vizuri ku make sure that umejua ni allergy na ubadilishiwe.
Naam. Kuna mwingine hapa anauliza kama unanyonyesha utajuaje uko na saratani? Manake watoto wengine hawapendi kunyonya titi moja. Naomba kujua tafadhali. Na hili ni swala ambalo limejitokeza mara kadhaa hapa kwa maswali. Kuwa mtoto akiwa ananyonya titi moja zaidi ya lile lingine inaweza kusababisha saratani ya matiti.
La, sidhani, hakuna utafiti ambao umeonyesha hivyo, lakini ni vizuri kwenda kwa daktari wa watoto na hata kumwona gynecologist, kumuuliza kuna sababu kama huoni hivyo hizo changes, kama titi lako hakuna na inverted nipple, hakuna kitu kibaya na titi lako, ni vizuri kuongea na daktari. Hayo ndio mambo watu wanafaa kuwa wakihusishana na daktari wao, kuzungumza na kuelewa, badala ya kukaa pale ukingoja, kwa sababu ule mtoto yeye hana vifaa vya kufanya huo utafiti.
Naam, kuna wale ambao wanafananisha mastitis na saratani.
Kuna sababu.
Hebu tueleze tofauti iko wapi?
Mastitis ni infection ile inatokana na bakteria, lakini ni vizuri kwenda inaruliwa out. Yeah. Issue ni kama kuna ugonjwa wowote, wacha maswali yote yaulizwe, wacha daktari akae na list ya vitu vya ku isolate, ndio ikipatikana ni mastitis utapewa tiba ya mastitis na hiyo hayo maneno yaishe, na kama si mastitis then watakuelekeza kwa maabara na chembe chembe zako ziangaliwe kama zinafanya kazi kulingana na vile inastahili.
Pauline kutoka Nairobi anasema amekuwa na uvimbe kutoka mwaka wa 2013, akafanyiwa screening mara kadhaa. Last month aliambiwa kuwa ni mass na sasa hivi ananyonyesha. Kuna hatari yote ya kumnyonyesha mtoto na hilo titi ambalo liko na uvimbe?
Nina uhakika basi ameshaenda kwa daktari na kuna venye daktari wake amemuadvise. Siwezi sema kuna hiyo hatari, na pengine hata ni kwa manufaa. Na hata ukiangalia wataalam wanasema wanawake wa Kiafrika kwa sababu ya kunyonyesha, chances yao ya kupata saratani ya matiti imepungua. Lakini si kusema hawawezi kupata na si kusema hakuna kitu kinaendelea. Lazima mambo yote yapelekwe kwa maabara na zile seli, hizo chembe chembe zikaangaliwa. Huo ndio msema kweli, huo ndio atakayetupa jibu kamilifu. Hatuwezi kaa na kuanza kuchangia kusema hivi ndio nadhani. Sisi wote tuna mawazo mengi.
Na wa mwisho Oscar kutoka Meru anasema ni lazima kuwa mwanamke akiwa na titi moja kubwa zaidi ya lingine kuwa na saratani.
Tasha ni si hana maumbile.
Haya, asante sana. Haya, asanteni sana. Maswali ni mengi hapa, ningependa sana kuyapitia yote, lakini muda haunasi. Lakini la muhimu ambalo limesemwa na wote waliokuwa ambao wameweza kutuhamasisha zaidi kuhusiana na ugonjwa wa saratani ni kuwa dalili yote ambayo unayoiona usingojee, nenda ukafanyia uchunguzi ili ufahamu kama una saratani ama hauna. Kama wanavyosema wenyewe, kinga ni bora kuliko tiba. Naitwa Mashirima Kapombe, mwenzangu Mwanahamisi Hamadi atakuwa anakuja Hivi punde kukueleza yanayojiri kwenye taarifa zetu kuu za Sema na Citizen. Siku njema.